Karibu mtazamaji wa Makweme Sports ndani ya chaneli yako pendwa kabisa katika kipindi hiki cha tetesi za usajili, na taarifa ambazo zimetufikia mezani mapema kabisa ndani ya Makweme Sports ni kuhusiana pia na Yanga kuachana na kocha wao Miloud Hamdi na kumleta kocha mwingine ambaye atakabidhiwa kikosi ambacho kitakuwa chini yake kwa msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba Yanga kwa sasa inaongozwa na kocha Miloud Hamdi ambaye alitua kikosini hapo Februari mwaka huu kuchukua nafasi ya Said Ramovic ambaye aliondoka na kuelekea huko nchini Algeria. Taarifa za ndani kabisa zinaeleza kwamba Yanga inataka kuachana na kocha Miloud Hamdi na kisha kupata kocha mwingine ambaye wanaamini ataipa mafanikio makubwa zaidi kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao. Na nukuu kile ambacho kimezungumzwa, wanasema kwamba Yanga inataka kocha mwenye rekodi kubwa za hivi karibuni, na ndio maana kuna mchakato wa kumpata mrithi wa Hamdi Miloud mapema kabla ya kuanza msimu ujao, alifichua mtu huyu ambaye alizungumza na Makweme Sports. Tangu ameanza kuifundisha Yanga, Miloud Hamdi amesimamia mechi 9 za Ligi Kuu Tanzania Bara akishinda 8 na sare 1, huku timu hiyo ikiwa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu ya kandanda nchini Tanzania ikiwa imekusanya pointi 70 kibindoni na zikiwa zimebaki mechi 4 pekee, mojawapo ikiwa ni ile dabi ya Kariakoo ambayo iliota mbawa Machi 8 na sasa bodi ya ligi kuipangia tarehe kwamba itakuwa ni 15 mwezi wa 6. Pia hivi karibuni ameshinda kombe la Muungano baada ya kuifunga JKU bao 1-0. Kwa hiyo Miloud Hamdi mpaka tunavyozungumza hivi sasa ana kombe moja mkononi, huku akifikisha Yanga nusu fainali ya kombe la FA na maanisha CRDB Federation Cup. Na taarifa za awali kabisa zinaeleza kwamba Young Africans wameenda mpaka nchini Afrika Kusini kumuhitaji kocha ambaye anaisimamia Orlando Pirates. Mchakato wa kumpata kocha wa Orlando Pirates utaendaje? Lakini ichukue hii kutokea Makweme Sports kwamba Miloud Hamdi ambaye kwa sasa ni kocha wa Yanga, msimu mpya wa 25-26 hatakuwa kama kocha mkuu wa klabu hiyo, na Yanga wameshakwisha kuanza mchakato wa kumtafuta kocha mpya ili aweze kupendekeza wachezaji ambao wanawahitaji msimu ujao. Kumbuka malengo makubwa ya Yanga msimu 25-26 katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni kufika katika hatua ya nusu fainali, ikiwezekana fainali katika mashindano hayo. Endelea kusubscribe na kugonga alama kengele uwe wa kwanza kuyafahamu mengi kimichezo ambayo yanajiri nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni Makweme Sports, tetesi za usajili na taarifa mbalimbali za kimichezo. Hapa ndio nyumbani.